Fursa gani au nafasi gani nzuri ulikutana nayo alafu ukashindwa kuitumia, sasa hivi unajuta? Tuanze hapa mzee. Ushakutana na nafasi gani alafu ukashindwa kuitumia nzuri tu, baadaye uka regret?
Nafasi ambayo nishawahi kukutana nayo
Inawezekana hata kwa bebes, unajua kuna watu wengine wanalambaga nani zali la mental, alafu anashindwa kulifanyia, wale ona zali linakimbia.
Mm. Of course, yeah. Mm.
nyuma sana nakumbuka nishapataga bahati, nilikuwa sijui naenda, nilipataga, unajua ukiwa unaimba imba hivi sometime,
Mm.
Eh.
nilipataga simu moja hivi.
Mhm.
Nikaambiwa bana kuna msanii anakuja hapa Babati kufanya show, kwa kama unaweza ibuka chapu.
Mm.
Mimi nikafikiri nataniwa misho gani nitafanya bana,
Au ukapotezea.
Mm.
nikapotezea. Kesho natumiwa picha, kuna mwanangu ambaye alishtuliwa akaamka usiku ule ule. Kaenda kuona natumiwa picha nini, ana perform tena yuko na yule star. Da, nilitoa sana machozi.
Yeah. True that,
Pole
Nililia sana.
true that.
sana.
Nice one.
Pole pole.
Kwa upande wako ilikuwaje?
Ila nimekutana na mengi pia.
Eh, parefu maisha haya.
Mengi sana.
Tueleze moja.
Moja ilikuwa
Mhm.
kuna siku ilikuwa mshikaji wangu mmoja hivi anaanza kwenda, walijikusanya, wanaanza kwenda nini, walijikusanya wanaanza kwenda Ufaransa.
Okay.
Sasa wanaanza kupitia, ilibidi waende kwanza kwenye, waende Komoro, ndio afu
Mm.
Mike karibu.
waende Komoro afu ndio
Okay.
Mm.
nini. Sasa wameniita pia kwenye ile deal, bwana vipi inakuaje?
Mm.
Inabidi twende wote bwana, kwa sababu tunaenda hivi na hivi, wananielekeza kabisa mipango yote ilivyo.
Mhm.
Sasa mimi naangalia pia ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam hapa. Sasa kipindi kile sasa kidogo nilikuwa kwenye bendi fulani inaitwa Mashujaa, iko kidogo juu kipindi kile.
Mm.
Kwenda shine.
Yes, naangalia bwana, nendeni tu.
Mtaniacha tu ya.
Wewe kipindi hicho kwa Mashujaa na hiti.
Nendeni.
Eh.
Ukaona bora wachimbe wana. Sasa hivi wana hiti wao.
Sasa nendeni tu, sasa nitakuja mwenyewe huko.
Nice, true that, true that.
Oh, okay.
Yeah.
Walienda wala.
Mimi nina nafasi mbili ambazo nazikumbukaga sana.
Yeah.
Ya kwanza nilikutanaga na msanii na mtangazaji fulani mkubwa sana, sitamtaja. Alikujaga Arusha kipindi cha nyuma kidogo. Nilikutana naye na tulikuwa kama hivi tuko karibu.
Mhm.
Alafu nikashindwa kumwambia, yani nikashindwa kumwambia chochote. Kipindi hicho niko moto sana kwenye masuala ya utangazaji. Nikashindwa kumwambia hata kumsalimia sikumsalimia. So nikikumbuka nasema da, ningetumia nafasi hiyo ya kwanza.
Oh. Nitamani kupata confidence, yeah.
Ya pili nilitoka from Arusha to Dar es Salaam na nilikaa na msichana mzuri na nikashindwa hata kumpa hi from Arusha to Dar es Salaam.
Okay. Oh. Hayo ni masaa 10 mwanangu. Kwanza kwa miaka hiyo na kukupigia hesabu miaka 10, yani masaa 11.
Nashuka pale, nashuka zangu Ubungo pale, anakula zake na mimi nakula zake, alafu niko hivi mimi nilikuwa nafanya nini
Da.
Ulikuwa wapi?
pale jamani? Nilikuwa wapi yani?
Pole rafiki yangu.
Yaani kuna namna fulani hivi nilijuta.
Sema inawezekana pia haikuwa opportunity, Mungu alikuepusha mengi.
Yeah, sure. Yeah, ni kweli.
Hilo swala huyo binti.
Lakini mbona tumeenda huko?
Sema nafasi kama hizo watu wengi sana huwa wanajutia.
Mbona tumeenda kwenye kuepushana mabaya?
Yeah, ni kweli.
Mimi nishawahi kusemaga pisi kinikataa Mungu kaniokoa.
Hamna, ni fursa. Hamna tia.
Mimi ni kweli.
Take the L. Just inakuwa hivyo.
Mimi ni kweli.
Upande wako ilikoje?
Mi sio, yani sio mbali, ni mwaka jana tu. Unajua yale mambo ya renew passport, renew passport.
Mm.
Mi nilipata opportunity ya kwenda ku renew passport na nikachelewa. Yani nikaichukulia kawaida tu. So siku renew nikawa ni bado na ile ya kijani. Then nikaja nikapigiwa simu moja yani ya ghafla chap, bwana kuna watu wanakusanywa, kuna event inafanyika Dubai na wewe umechaguliwa kati ya watu ambao mnabidi mwende mkawakilishe Tanzania Dubai, umeona? Sasa ndo nikastuka sasa kuhusiana na swala la passport. Nikaanza kuhangaikia, by the time nakuja kuipata it's too late.
Ona.
Watu washaondoka, washachimba.
Oh.
So kuja kuona picha tu baadaye watu wana perform show, bonge moja la show, mkwanja mwingi.
Da.
Tukio kama
Da, ikaniuma sana. Sema at the end of the day ilinifunza kitu. So sasa hivi na passport yangu ya blue nini, maisha fresh, nasubiria simu muda wote.
Afu ndo aziiti.
V-swag.
Aziji. Oh, ufala mwingi hapo.
Oh, yeah, no, hongera sana.
Ai, wewe to sum up, tuende break.
So mi opportunity ambayo ilinipita ilikuwa ni kama kuna tu kazi, unaelewa?
Mm.
Ilikuwa ni kazi lakini ilitakiwa nikaanze maisha sio tu mapya kijijini.
Mapya.
Unaelewa?
Okay.
Ni organization ambayo ilikuwa inaenda kusaidia watu vijijini, yani sasa wanaenda ile interior ambayo ina shida.
Chimbe miogo
Sasa nitakiwa niache maisha ya mjini pap, afu nikaanze yale maisha ya kuchimba miogo kama wanavyochimbaga miogo na
na matembele vile.
Matembele.
matembele. So kwenye kujipigia hesabu nikaona, you know what, tateseka, sijui nitaumwa. Nikaanza mwenyewe najipa sababu mengi sana, yani najiconvince.
Unajitafutia vikwazo.
Kwanza afu vikajaa, nikaona okay sawa, nikakataa. Kumbe it was not as bad kwa sababu wao wana provide shelter nzuri kwa watu wao wanaoenda kufanya nao kazi, kwa sababu wanaenda pia na watu wa nje, so there's no way wataweza kuweka kwenye mazingira mabaya.
As you think. Kwa sasa hivi nakuuma kwa sababu naona mtonyo anapata mwingi.
Baada yani, naomba nikwambie, baadaye niko huku East Africa na naona mwenzangu sio hivyo kajenga.
Kwa hiyo ukupenda kuwa hapa.
Ikafika point walipewa zawadi za viwanja wote, nimeumia.